Imekuwa kubwa hapa, nataka tuanzie hapa. Mzee Samuel, unalalamika Julio kaiaibisha timu ya Simba kusema timu ya wazee.
Naam.
Ukubaliane na hilo. Kwa nini?
Naam, Goza. Lazima mimi ni mtu wa mpira na huwa nafuatilia sana vitu vya mpira.
Iweke hivi.
Kwa hiyo lazima atafute muda aombe radhi kwa mashabiki na wapenzi wa Simba kwa kutamka hadharani kwamba Simba ni timu ya wazee, kitu ambacho hata yeye moyoni anajua si kweli, na sijui alisema akiwa na maana gani au alikuwa anatafuta nini, kwa sababu nataka nimkumbushe timu zote kubwa za ukanda wetu wa Afrika, average players ya umri wa wachezaji, nikianza na TP Mazembe. TP Mazembe average players ya wachezaji ni 27.6 kama nakumbuka vizuri. Mamelodi Sundowns ni 28, Simba Sports Club ni 27. Wako chini ya wote hawa. Average players ya timu ya umri wa miaka 27, unawapata hapo ujasiri ya kuita timu ya wazee?
Julio, hapa tulizungumze wakati umeweza kuzungumza kuna wachezaji wazee Simba.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Sometimes uelewa unakuwa tofauti sana. Sisi kwanza kuna lugha za mjini moja. Lakini mbali ya kuwa na lugha za mjini, tunapokuwa tunasema wachezaji wazee, huyo mzee anasema kwamba wachezaji wa TP Mazembe sijui wapi average players wana miaka 28. Tayari Ulaya hapati timu. Kweli sio kweli?
Kweli.
Anapata timu mchezaji wa miaka 28? Hawezi kupata. Mimi watoto zangu ambao wanacheza nje sasa hivi umri wao ni kati ya miaka 19 kwa 20, si ndio? Lakini bado watu wanakuambia kama mchezaji umri huo hajapata timu Ulaya, huyu anaweza kupata tabu kupata timu kubwa. Kweli sio kweli? Ndio mpira unavyokwenda. Sasa mimi ninapozungumzia wazee simaanishi kwamba Boko au nani wana uzee wa kupitiliza eti wana miaka 70 80. Never. Sio maana yangu. Uzee naozungumzia mimi ni kwamba kwanza wamecheza mpira kwa kipindi kirefu sana, kwa muda mrefu. Umeelewa? Na hiyo imewakuta hata kina Mwanamtwa, umeona Mwanamtwa Kiwelo, kina China wameanza mapema, kwa hiyo wale wanakuwa wakongwe kwenye mpira. Umeelewa? Wana vitu vingi, huwezi kumfananisha leo Boko na Shabalala. Mbona sikumtaja Shabalala? Lakini bado sio kwamba hawawezi kuperform. Wana perform kutokana na uwezo waliokuwa nao. Problem inakuja kutokana na ile miili yao ilivyo. Fatigue ikishakuwa kubwa ndio pale tunapopata tabu sasa. Na sisi hapa kwetu hatuna kliniki za kuweza kusaidia hao wachezaji kwa hivyo. Mfano mdogo, juzi tumeangalia kule Uganda, walienda timu ya taifa. Juma Mgunda anamlazimisha Juma Abdu kuingia kwenye snow, maji ya barafu ili kuweka mwili wake uwe sawa. Hiyo ni part of training, lakini kwa sababu nyumbani hatuna, tunapata tabu, na ndio kliniki yenyewe hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachozungumzia ni kwamba wachezaji wetu kwamba wametumika sana na age yao ukiangalia kiukweli, kwani hebu niambie, Kagere ule Msudani, Wawa sio watu wakubwa?
Ngoja kwanza.
Sio wakubwa?
30 and above.
Sasa kwa nini ukasema wadogo?
Ngoja, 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 ngoja Goza.
Sasa hapa huyu mzee anataka kuchukua performance na ninalozungumzia mimi. Kitu ambacho hata Okwi sio mzee.
Huh?
Okwi sio mzee, lakini ana perform. Kama Okwi ana perform, lakini kuperform kwetu kwenyewe hapa nyumbani kwetu. Wewe ameenda Egypt, unamsikia Okwi? Huwezi kumsikia kwa sababu gani? Hapa sisi kwetu kuna mazongele mengi ya mpira, ndio maana watu wetu wanakliki. To be sincere. Kwa sababu gani? Leo ukienda kuangalia Ndanda ni timu ambayo uwezo wao ki financial hawako vizuri kama Simba, Yanga na Azam. Ukienda kuangalia biashara hivyo hivyo. Ukienda kuangalia most of the teams ambazo zinacheza Premier League, TFF ndio wanahangaika kuwatafutia pesa. Na hiyo ni wrong. Wachezaji, yani timu za mpira zinatakiwa zenyewe zisafe kutafuta wadhamini, sio TFF, sio jukumu lao. Lakini TFF wanasafa kutafuta hela, mwisho wanawapata Vodacom. Vodacom na wao wanatoa condition zao ambazo pesa wanatoa hazikidhi, unakuta ligi hamna msisimko. Miongoni mwa ligi ambayo mimi naweza kuita mbovu ni ya kwetu Tanzania, kwa sababu sisi wakati tunacheza, nakwambia, ukisikia Simba anaenda kucheza na African Sports Tanga, moto. Ukisikia Coast wanaenda kucheza na Yanga ujue tatizo. Ukisikia Ushirika wanaenda kucheza na CBA, moto. Competition ile kuwepo kwa sababu kwanza wachezaji wako vizuri. Unaona bwana, kuna watu ambao walikuwa wanazihudumia timu kama CBA wanahudumiwa, Ushirika wanahudumiwa, Yanga wanahudumiwa, Simba wanahudumiwa. Timu zote zilikuwa zina watu ambao Coast wanahudumiwa na kina Said Sudi, ukija nani African Sports wanahudumiwa na kina Kajembe. Kwa timu zilikuwa zina watu ambao kweli wanapenda mpira. Sasa hivi watu wengi baba Gumashi wapo katika tu kwa ajili ya interest zao, lakini sio kweli kama wako kwa ajili ya kutaka kusaidia hizi timu. Na ukiwaambia kweli wananuna. Na mimi nawaambia ukweli, na ndio maana wanakuwa wanipendi. Mtu mmoja kwenye mtandao ananiambia, "Oh, wewe Simba tukutaki, rudisha kadi." Nikamwambia mimi Simba nafaidika nini? Nikiwepo Simba mimi sijapata mshahara, wakati ule timu yetu hatuna hela. Lakini mimi nafanya kazi kwa moyo. Lakini kwa sababu Simba naitumikia, mimi napata faida kwa mgongo wa Simba. That's why siwezi kuidharau Simba.
Na tunamaliza na wewe. Tukimaliza tunamaliza. Way forward ya Simba na uwekezaji. Unaona kuna kipindi hata kwa bahati mbaya hata Mo mwenyewe inamgusa hii timu ikifanya vibaya, kuna wakati anamtoka maneno kwenye kurasa zake za kijamii bana, na ngoja ninyoshe mikono juu. Labda hili nawe unalisemaje?
Ya, mimi kwangu wao kwanza ni mshikaji wangu sana. Mimi nimefanya naye kazi. Simba alikuwa mdhamini wetu. Alafu akaja kutoka. Kama katika mashindano makubwa ile sisi Club Champion. Mimi nafikiri watu wa Simba wengine wamesahau. Ndio kocha wa kwanza kuingiza Simba kwenye Club Champion. Labda hawajui. Mara ya kwanza tunacheza group stage. Kocha mimi huyo. Nawafunga BDF hapa moja, nikaenda kuwapiga kwa tatu. Alikuwa na Sianga lakini yuko Nairobi, mimi ndo nafundisha timu. Tumetoka kule tumekuja kucheza na Santos South Africa, tumedraw bila bila. Tumekuja hapa akiwa mali haya alipata kadi ya uonevu nyekundu akiwa anaenda kufunga kakatuliwa, hatukupata penalty katolewa na kadi nyekundu. Tumekuja hapa tukatoka kwa penalty 9-8. Baada ya pale tumecheza na Zamalek. Kama unakumbuka, tunawafunga goli moja. Anafukuzwa timu, anachukuliwa Sianga na kuwa msaidizi, kocha mkuu anakuwa Twalibu Bilali. Sasa unaweza kuona timu hizi ziko vipi. Yule aliyeumwa na nyuki hakula asali. That's why namwambia mdogo wangu, maana miaka minne nimempita. Namwambia mdogo wangu hapa Bwana Moshi aelewe kwamba mpira wa Tanzania sometimes watu wanakinai. Wakisha kinai wanakuwa na maamuzi tofauti ambayo baadaye hatufikishi kwenye kilele cha mafanikio. Kwa mfano, yeye kama ana kumbukumbu nzuri, mimi na Kibadeni tulifukuzwa Simba kwa sababu gani? Sisi tumefukuzwa Simba ikiwa ya tatu. Lakini kabla hapo tulienda kukutana na wanachama, mwenyeviti na makatibu wa matawi ya Simba Dar es Salaam yote club. Tukawaambia jamani, timu yetu uwezo tu. By then wako kina Gawasi hawa, kina Seseme, unakumbuka wote wale. Hii timu yetu sisi tunafikia tuwezi kucompete na timu kubwa. Acheni tupambane tufike kwenye best of four na tupate ile zawadi ya Vodacom. Tuwatengeneze wachezaji wawe vizuri. Mwakani tutakuja kupambana tuwe mabingwa. Watu wote wakatukubali, wakatupiga makofi, wakatupa baraka zao. By then Kaburu alikuwa kajiuzuru kama makamu wa rais. Kaburu ndo alikuwa mtu ambaye anafinance mambo mengi sana ya Simba. Yaani bila kutarajia. Mimi Kibadeni tunajua njia tulizozipita, Mwenyezi Mungu katusaidia. Tumeongoza ligi mpaka mechi ya 9. Sasa hata wanachama wakabadilika. Yaani kama tukienda mpaka half time hatujafunga, tunaanza kutukana. Wamesahau yale maneno tuliongea kwamba tunajaribu tu. Lakini kule kujaribu tukafanikiwa. Watu wakaona sasa kumbe ile ni right yetu. At the end of the day sitaki kusema vibaya kwa Kaburu, lakini ikawa imetokea mambo ya kipuuzi, tukadraw na JKT Ruvu, tukadraw na Shooting, tukafungwa na Azam goli 2. Yaani hizo mechi zote tunafungwa kijingajinga tu. Pumbavu pumbavu tu. Unaona? Mwisho wa siku tukaja na Kibadeni tukafukuzwa, wakati kwa mkutano tuliwaambia tumalize wanne. Lakini kwenye ligi yenyewe tulienda vizuri tukawa watatu. Tumefukuzwaje sasa kwenye timu? Kwa hiyo hiyo ni kutosha, yani ile kukinai.
Kwa hiyo mashabiki wanachama wa Simba wanakinai.
Wanakimbilia kwa Sasa mimi sisemi kwamba anakinai.
Kwa hiyo Mo naye yuko mmoja katika watu wanakinai.
Oh, of course kwa mara moja au nyingine unajua mtu anayetoa. Kwa mfano wewe tuchukulie wewe unamhudumia mwanamke, unampa simu nzuri, unampa gari, unampa kila kitu, alafu afuate misingi yako. Wewe unategemea kama binadamu utakuwaje? Ndio maana unasikia watu wengine wanaua, watu wengine wanakwenda wanatoa vitu, sababu unaona mimi nafanya kitu kwa kumuona huyu mtu wangu, lakini mbona anakwenda against me? Kwa hiyo Mo naye anakuwa anaona mimi natoa pesa, nafanya hivi, timu nawekeza.
Keza.
Anakuja huko sasa. Anaona kwamba ile linakuwa jambo baya kwake, lakini kwa kuwekeza anatakiwa astand kwa kuwekeza ile performance ni kitu kingine. Alafu bado anatakiwa afikirie kwamba mpira wa Kiafrika kweli tunataka tu wachezaji msaidie huyu mkubwa kiklabu mpeleka. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na all guards, lakini all guards combine na juniors ambao kama vile kina Miraji, Athmani na wengine wale tunawapa experience kama vile alivyokuwa Kevin John. Kevin John yule leo ndio anatakiwa awepo kwenye national team. Tufungwe tusifungwe, kwa sababu hawa wakubwa tunafungwa nao, lakini wacha tufungwe na hawa wa gain exposure. Hata on wale wakishakuja kuwa wachezaji wa national team tayari nchi tunapata wachezaji wa maana wenye tija na nchi yetu itafanikiwa. Kwa Simba tunatakiwa tuwe na uvumilivu kama alivyosema Jemedari pale. Uvumilivu ndio kitu kikubwa. Tuassume kwamba sisi ni binadamu kama binadamu mwingine aliyetangulia kufa. Haiwezekani wewe unakimbilia jeneza la wenzio na kusema pole Wewe kwako msiba hujafika. Ukifika kwako unatakiwa uone kwamba ile ndo haki ambayo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameiweka na ndio sheria yake iliko pale. Sasa Simba ni timu nzuri na tumeshinda. Na kama kweli ananasi timu yetu nzuri tumeshinda, tuna sababu gani ya malumbano yasiokuwa na msingi kwa kufungwa mechi moja? Haya, tukisha bahati mbaya tukifungwa na Mtibwa tutakwenda wapi? Ndio tulikuwa tunatakiwa tuyaone haya sasa hivi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mo mimi nampongeza na namshukuru kwa haya mema anayofanya, lakini kwangu mimi ni muombe tu yeye astiki kuona kwamba yeye ni mwekezaji. Haya mambo ya matokeo japo anahitaji, lakini yakitokea vibaya ni njia ya kuweza kufanya, sio kukimbilia kwenye mtandao nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi, inakuwa sio nzuri. Alafu baadaye ukija ndio watu wengine sasa sometimes wanasema sasa leo kama bwana mkubwa yuko hivi, kesho inawezekana kabisa kwamba akaja akisema atoke, tutafedheheka. Hapo ndipo tunapokuwa na conflict ambayo haitujengei tija sana. La mwisho ndio hii nataka kumwambia tena shehe wangu hapa. Umeona pamoja kwamba CEO kasema Magoli anaijua Simba kweli. Inawezekana kabisa amefanya uchunguzi wa kina kagundua kwamba wachezaji ni tatizo. Na hata huko nyuma inatokeaga hivyo. Na watu tunawakuwa tunawaclash wachezaji wa Simba, wakati mimi nikiwepo ni mimi, Magoli na Kasim Dewji. Ndio tunawatukana na kumwambia mchezaji kitu chochote, hatuogopi. Kwa hiyo yule anaweza kuwa anajua kile kitu ambacho kipo. Lakini kuna watu wanakuambia kwamba wachezaji wa Simba wanacheza vibaya, timu ifungwe kwa sababu hawataki Manula kukaa nje, wanataka Manula acheze. Is that true? Kwa hiyo mtu mmoja tu anaweza kusema kwa utashi wake. Hatuchukulia sasa mechi ya kesho kutwa kaanza Manula. Mungu kasaidia timu imeshinda. Watu wataanza, si umeona? Lakini watu hao hao juzi mmemtukana Manula, kafungisha, ndio chanzo cha kukaa nje. Nyinyi wenyewe wapenzi wa Simba. Leo mnasema mnamtaka Manula, huyu tena mumtaki Kakolanya mliokuwa mnamsifia. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba sasa mnataka kuleta vitu vizuri, mnaamkawi kubadilika. Mwisho wa siku atakuja Kakolanya kukaa nje kuona kumbe wachezaji wanataki. Mimi nacheza ndio maana wanafungisha. Wanafungisha.
Mimi hata dakika moja hapa nitawanyima.
Ngoja.
Ngoja basi nimalize sasa, unaniingilia.
Unajua kwanza kuna vitu
Ngoja maliza Julio.
Unaniingilia, ngoja nimalize. Umeona? Kwa hiyo mtapokuja subiri.
zungumza ukanifanya nione kumbe una hasira za zamani. Ndio inapelekea unakuwa unasema yote haya. Umeeleza mwenyewe hapa kwamba kuna vitu huko nyuma una hasira.
Mimi sina hasira.
Ngoja niseme kitu.
Mimi sina hasira. Mimi unajua nyinyi mnashindwa kunielewa nyinyi.
Umesema mwenyewe hapa nilifanyiwa hivi, nilifanyiwa.
Sikiliza. Hiyo kufanyiwa mimi
Maana yake mimi najenga, kumbe kuna mwingine anafanya kwa sababu ana hasira za nyuma anajijenga.
hakuna hiyo unasema wewe, mimi nazungumzia uhalali. Unajua, ngoja, mimi Muislamu wa dini. Na wewe kama Muislamu unajua tunakwenda kwa hadithi za Mitume na Yesu Kristo. Ndio inatupeleka kuongoza dini ilivyo. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku bila hadithi za Mtume na Yesu Kristo dini inakuwa haipo. Kwa hiyo mimi nakupa vitu ambavyo wewe unatakiwa uvijue. Simaanishi kwamba mimi nina hasira, mimi siwezi kuwa na hasira na Simba. Alafu mimi ni Mtanzania mmoja, kuna watu Simba wengi. Not necessary mimi Julio eti niwepo Simba. Lazima kuna wana Simba wengine wanaoweza kuwa na uwezo kama mimi au kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia aelewe kwamba Simba ile, kama wewe unajua ile ni swala la performance. Hatuna sababu ya kuweza kugombana na wachezaji wetu. Leo nyinyi mnagombana na mnatoa povu nyinyi sasa kwa sababu eti tumefungwa mechi moja. Kumbe tunaweza tukafungwa mechi 3, 4, 5. Mimi namrudisha nyuma huyu ajui. Kuna kipindi miaka 3 Simba tumetaka kushuka. Mimi nikiwepo. Tukatengeneza bagumashi ya Simba tutoke draw ya 5-5. Wewe ulikuwa wapi? Upo. Sasa ile kama sio marehemu Makame Rashid ile timu Simba ingeshuka daraja. Lakini sikwambii tulichokifanya. Ndio maana nakwambia vitu vingine vya siri vya ndani hatuwezi kuviweka bayana. Lazima mjue kwamba nyinyi mnatakiwa mmejikwaa wapi na mnaenda
Kwa hiyo mlitengeneza matokeo.
Nyingine hiyo.
Nakueleza wewe hujui.
Oya, tunamaliza. Mkadraw?
Tukapiga hesabu ya goli 5-5. Sisi tunachukua mpira tunaenda kwetu tunafunga, wale wanatoka tunafunga. By then waziri wa michezo alikuwa Fatuma Said Ali. Akafuta matokeo ya mwisho yote, yakaenda kwa Coast Yanga walikuwa mabingwa, bingwa akaenda kwa Pan Africa.
Maisha.
Imeisha hiyo. Sasa wanasema nina hasira, mimi nitakuwa na hasira kwenye maisha.
Jamani, baadaye saa 2 usiku tutaweza kulimaliza hili kwa yale machache ambayo tutakuwa nayo, kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana. Shukrani sana Mohamed Nandope, DJ Nandope pamoja sana. Shukrani Samuel Moshi, asante sana Fadhila na Hans Rafael, pamoja na kwamba mjaweza kuzungumza, mambo yamekuwa magumu na mengi zaidi. Asante coach Julio Tarentino Pereira kwa yale ambayo umeweza kuzungumza hapa. Mimi nimalize hivyo, Planet Bongo inafuata. Tukutane baadaye saa 2 usiku kwenye Kipenga. Inaisha hiyo, gusanisha tu vitu.